Pole Simba, pole Simba Sports Club. Hali imekuwa ni tafarani. Hivi una habari ya kwamba washabiki wa Simba walikataa kabisa kuhojiwa kwa sababu mechi hii walikuwa wana Simba wanaitazama kwa jicho la tatu, lakini hali ikawa sivyo walivyotegemea. Sasa kimbembe kikageuka kwa waandishi wa habari bwana, wakawa wanadai ya kwamba waandishi wa habari ni wanafiki na wapo upande wa Yanga saizi. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Licha ya kwamba walikataa kuhojiwa, lakini wapo wachache ambao tuliwapata na wakatoa yao ya moyoni. Maana kimbembe hiki kilikuwa ni ardhi kupasuka, shati kuchanika. Kamera zetu bwana zilitaka kuvunjwa siku hiyo. Sikiliza maoni ya washabiki.
Sana. Hii ni ligi, sio mechi ya mtoano, ni ligi. Bado tuna mechi nyingi sana. Kikubwa tuwe na subira, tushikamane na timu. Hilo ndio kubwa naweza nikawaambia kwa sasa hivi.
Matumaini yalikuwa makubwa sana na kuhamisha Tanzania kwamba Simba iko bora, lakini inashinda.
Simba ni kikosi, kina kikosi bora. Simba tuna timu bora. Matokeo ya uwanjani haiwezi kutusababisha tuonekane hatuna kikosi bora. Tuna kikosi bora mno katika timu ambayo ina wachezaji wazuri ni sisi hapa. Ni tupewe muda. Unaona timu tunazocheza nao na unaona marefa vitu wanavyovifanya. Kuna faulo za ajabu, watu wanajiangusha kiolela olela, kuna vitu vina huu ni mpira kweli wa ligi kuu. Mpira ligi kuu ndio upo hivi. Kwa hiyo kuna matokeo mengi yajitokeza uwanjani. Sisi kwa namna moja au nyingine, kama wapenzi na wanachama, mashabiki wa Simba tunaumia, ila kikubwa tuipe muda timu, tuwe na imani na timu yetu. Tuna timu nzuri sana, mimi niwahakikishie, tuna timu nzuri sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kubonyeza alama ya kikengele ili kuwa unapata notification zetu zote ambazo tutakuwa tuna update.